OSTV kwa ajili yako.
Kuna sehemu moja nilikuwa nafanya kazi, mtu mmoja alikuwa anakataa kuja kazini Mtwara, Tanzania kwa sababu ya mambo ambayo aliyasikia kuhusu Tanzania, watu wanakula watu na vitu kama hivyo. Yeye alikuwa anatokea Israel. Umeona? Jamaa analipwa 10,000 USD dollar per day.
Mamath
Kampuni moja inaitwa JI. Jamaa analipwa dola 10,000 kwa siku. Hiyo dola 10,000 alikuwa anakataa kuja Tanzania. Akapigiwa simu mama yake kwamba bwana, tutaaibika sisi Waisraeli huku Tanzania, kwamba sisi Waisraeli hatuna kitu kwa sababu ya huyo. Tunaomba umshawishi, umsii mwanao aje, kwa sababu hilo gap, yule young alikuwa anaitwa Ashraf. Na tulikuwa ni the same age ile mwaka 2014, 2013. Hiyo sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi. Sasa akapigwa simu mama anaongea na mtoto wake, anamwambia mwanangu, baba yako alifanya kwa ajili ya Tanzania, alifanya kwa sababu ya Israel. Wewe fanya kwa ajili yangu. Dogo akapanda ndege akaja Tanzania. Alivyokuja huku, salary ambayo analipwa yeye per day mpaka kwa mwezi, base manager ambayo ni yule nani project manager mwenyewe ule mradi, msimamizi wa ule mradi, analipwa ile ndogo kuliko yule jamaa. Maana unaweza kuwa manager wa sehemu, lakini yule kwa sababu yuko gifted, yule mtu analipwa hela nyingi kuliko wewe. Ndio maana tunakuja kumuuliza story ambazo anatupigia. Anakaa Ibiza, beach za Ibiza, anakaa Copacabana. Kwa meza moja hapa anakaa yeye, Cristiano Ronaldo yuko pale. Kwa sababu jamaa analipwa 300,000. Niseme kitu kimoja tu kwamba kama ulimwengu unavyoumbwa, uliumbwa na ukiwa, utupu na giza. Ndivyo mwanadamu pia alivyoumbwa. Aliumbwa na mwili, nafsi na roho. Na treatment yake haianzii katika kufuta ukiwa na utupu, inaanzia katika kufuta giza, kulitoa giza. Na giza linafutwa katika roho. Mimi nikijua potential, kusudi, gift yangu mimi, zawadi yangu mimi, karama yangu huku katika nafsi yangu na katika mwili wangu, siwezi kupotea kirahisi. Nitapata tu za watu sahihi. Sasa shida inatokea katika mtu kujua ile kitu chake cha ndani. Inatokea vipi? Kumbuka kwamba mimi nimeumbwa na vitu vitatu, na vitu vitatu vinahitaji kwamba nione mbele, nione ndani yangu na nione nyuma yangu. My present, my past and my future. Na ndio ambavyo vinahitaji my telescope, my microscope na my hindsight. Unanifahamu eh? Kwa hiyo mantiki hiyo ni kama hivyo vitu vikiwa vimeconnect. Roho yako iconnect na nafsi yako, yani moyo wako iconnect na mwili wako. Brother, you are untouchable. You are unsearchable. People hawatokutafuta. Unaelewa eh? Watakuona. They will find you. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kazi ni kila kitu. Nazungumzia work. Nikiwa nazungumzia maana ya work, maana yake kuanzia leo ukisikia neno kazi, maana yake fahamu kwamba nikwambia my friend work, maana yake nakwambia my friend become, my friend review yourself, my friend, hey, manifest yourself.
tokelezea
People they don't know you. They want to know you. Wanakujuaje? Katika kazi. Iwe mwanamke, iwe mwanaume, iwe mtoto, iwe nini. Fanya kazi. Na kazi inaanzia katika ideas. Kwa sababu mimi ni maneno nayasema.
kweli.
Ni kweli. Yeah. Ni ujuzi wa kweli ambao unatokea katika manufacturer. Manufacturer wangu mimi ni kweli yake, ana sababu. Ndio maana mimi sina guarantee na warranty hapa. Ila ile simu unayosifia ina warranty na guarantee, maana inaweza ikakosewa. Mimi sijakosewa. Ila ndugu zangu naona wanazunguka wananitoa kasoro. Kwa sababu gani? Wao hawana taarifa sahihi. Kwa hiyo siwezi kukwepa matumizi mabaya mimi. The same na wewe pia. Kwa hiyo nilikuwa naongea hivyo maana yake tunavyoweza kuitafuta kazi tunaigundua katika swala la kipawa. Nikizungumzia kipawa nazungumzia gift, sizungumzii talent. Ambayo hiyo inaenda kutujibu swala la passion yetu, inaenda kujibu swala la personal style yetu, mwili wetu kwa nini uko hivi. Nafikiri ni hayo tu. Naam.
Teacher, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Thank you brother.
Darasa lijalo tutaendelea kupata vitu.
Naam. Shukrani.
Bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, darasa ndo hilo hapo na leo limekatika. I hope kuna kitu kikubwa umeendelea kukipata kupitia OS Darasa. Mimi nisiongee mengi sana, ila niendelee kukusisitiza usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia nenda Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama kama OSTV TZ. Mimi naitwa Professional Info Quick China Mohawa Hunter. Shout sana kwa director wangu anaitwa Faisal. Till next time. Inaitwa OSTV Tanzania, slogan kwa ajili yako. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.